Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mulipo. Leo sasa nipo na timu kubwa, timu kubwa kabisa mashallah, na timu namba 1 East Africa. Mimi napenda kusema Afrika jamani, mtansami. Timu kubwa Afrika ya Munshidin ambao wanaenda kwa jina ya Team Brothers. Karibuni kwenye Simba Show. Jina langu ni Abdulkareem Simba. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, maneja mwenyewe,
Ahlan wa alaikum salam bro, vipi?
hali mzima?
Chonjo, uko poa?
Mashallah.
Simba mwenyewe.
Naam, nipo na Team Brothers hapa, na kawaida kabla hatujaanza na maswali mengine mengi, huwa tunapenda kuuliza hii jina au hii Team Brothers ni kina nani?
Team Brothers ni marafiki, mandugu, majirani ambao kwamba wameleleka pamoja mtaa mmoja, na Team Brothers ni kikundi ambacho kwamba kimeshikana kwa upendo.
Twende kwa Sheikh Ali Babus Babli Prince Chokora. Mbona una majina mengi?
Mpaka mzee Majuto pia.
Mashallah, pendelea ipi lakini?
Prince Chokora.
Mashallah. Nikiuliza tu kwa hii group ya Team Brothers mlianzaje?
Team Brothers ilikuwa ni kikundi cha mandugu. Tulikuwa ni tuko kwa pamoja, kwa sherehe, kwa kila kitu. Tukasema kwa nini tusifanye dawa kupitia nashid? Ndugu yangu Ismail meneja, tunamuita meneja, ndo akaja na fikra kama hiyo.
Meneja. Naam. Ya kuanza na shida.
Kwanza nashid, mbona tusifanye?
Mashallah.
Ndo tukasema haya, wallah, acha tufanye na sisi.
Na hii jina meneja, hii jina Team Brothers, mbona mkujiita Al-Ihsan, Al-Iman, Al-Brotherel? Yani mambo, yani mbona majina mengi mkachagua Team Brothers? Mbona Team Brothers?
Team Brothers, mwanzo team inamaanisha kikundi, alafu brothers ni ndugu.
Naam.
Sasa kulingana na sisi wenyewe ni ndugu, tumeshikana na ni kikundi, kwa hiyo tukaichanganya kuwa ni Team Brothers. Ndio maana yake.
Mashallah. Jina nzuri by the way. Mko wangapi?
Tuko wanne kwa sasa hivi, tuko wawili kwa sababu mandugu zetu wako sehemu ya mbali kidogo, kuwapata kuhudhuria, lakini tuko wanne.
Mashallah.
Tuna Alban na tuna mzee mzima Balonga, mtu mrefu, na Abu Sukeina.
Naam, mashallah. Balonga, mtu mwenye abu zake. Mashallah. Hili jina la Team Brothers, nani alikuja na hiyo fikra? Akasema tuendeni na Team Brothers.
Mwanzo ilikuwa si Team Brothers, ilikuwa ni Brothers peke yake. Na jina hili mimi ndo nilikuja nalo na nilikuwa twajiita tu Brothers. Tukienda mahali maana napenda editing, nikiedit wanaandika Brothers. Hilo ndio likaanza hivyo, baadaye tukajiita Team Brothers.
Mashallah, hii ni timu kubwa bana, vile nilivyokueleza. Yaani mambo mazuri wamefanya kwa muda mfupi, na juzi juzi tu kati waliweza kutoa nashidi yao mpya kabisa ambaye inaenda kwa jina ya Nasaha. Na hapo kwenye Nasaha bana ndo tulimuona bana mkubwa Babus ndo alikuwa mpiga kabare. Vipi, who came with the idea?
Fikra ilikuja, tulikuwa home, fikra ikaja bana, kwa nini sasa tutoe nasaha? Tumetoa kadhaa, kwa nini sasa tusitoe nasaha? Tukasema basi tutatoa nasaha, tukatunga mashairi, tukaenda tukaimba, tukaenda studio. Alafu meneja ndo kaja na fikra ya video na director Abu Reign mzee mzima, yeah.
Aiwa. Burein mwenyewe, mashallah. Sasa kayote imepangwa, imeonekana katika video wewe ndio mpiga kabari mwenyewe. Hii fikra ulitoa wapi au ndo mambo yako hujajua basi?
Mambo ya zamani tutabia.
Do, mashallah. Ila ni video ni nzuri mashallah. Tukiingia katika maneja mwenyewe, wewe ndo maneja na wewe ndo management pale. Mashallah. Vipi Team Brothers, mko na management? Kuna mtu anawasimamia katika kutoa videos zenyu, katika kufanya nini? Maana hizo zote zinahitaji hela na nini na nini na nini. Je, mko na mtu ambaye yuko baki yenyu ama ni nyinyi wenyewe tu katika hasili zenyu?
Naam, mwanzo alhamdulillah mpaka sasa hii tumefikia hapa. Ni jitihadi zetu wenyewe na ni juhudi zetu wenyewe, lakini mpaka sasa hii alhamdulillah Kuna kijana ameweza kuona kazi zetu na ameona sisi ni watu ambao kwamba tunahitaji usimamizi, sponsor, na ameweza kutusimamia upande wa video director ambao kwamba yani mikakati ya video. Na si mwingine ni Abu Reign ambao kwamba ni media zake, kijana ambao kwamba ni wa mtaani, alhamdulillah amejitolea, ametusimamia upande wa video. Na pia tungependa zaidi wengine wajitolee watusimamie upande wa audio, kwa sababu ni changamoto pia hizi kiupande wetu, kwa sababu ni vijana wadogo na bado hatuna ile mapato ya kuweza kujibrand katika nashidi zetu. Na kila kitu ni branding, na branding mpaka upate sponsor. Sisi tunaomba hilo pia, mwingine akipatikana akijitolea kusema vijana ni vijana, kuna sihi watu kama tulivyotoa ile video ya juzi. Kwa hiyo sisi tutataka tuwaunge mkono kwa juhudi wanazofanya, na sisi tutatoa chetu ili vijana wazidi kufanya mazuri, tupate kuelimisha vijana wenzetu na tuendeleze gurudumu mbele.
Naam, 2K views 2 days. Unaambiaje mafans?
Hiyo alhamdulillah, mwanzo natoa shukrani sana kwa mafanzi wetu kwa support zao kubwa. Pia nitoe shukrani kwa aliyetusimamia hii video hii, kwa sababu yeye ndo amesababisha mpaka support imekuwa kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia pia subscribers tunaelekea 4K.
The quality was good. Mashallah.
Hii ni hatua kubwa tumepiga, na shukrani zote kwa mafans na kila aliyojitolea katika kutusongeza mbele kwa viewers, kwa likes, kwa comment. Thanks kwa watu wote.
Naam, tukienda international kidogo kwa hawa munshidins ambao wako juu juu kidogo. Kuna Alafasi pande hii na vile vile kuna Ahmed Bukhatir. Wewe unampendelea nani zaidi?
Kimimi sijui kimeneja.
Naam, kiwewe.
Kimimi Ahmed Bukhatir.
Ahmed Bukhatir. Manager?
Mimi Sheikh Yusuf Abdi bwana.
Mashallah. International, we are coming to the local. International.
Wote Mishara Nafasi mzuri, Ahmed Bukhatir mzuri, kila mtu na lahni zao nzuri nzuri, wote wazuri.
Mashallah, mashallah, mashallah. Katika watu nitajie 3 people ambao ni ukiwaambia niko na nashid ama mkiwaambia katika shughuli zenyu wao ni mara moja wanafanya bila hata kuuliza maswali mengi. Wa kwanza?
Wa kwanza Sheikh Yusuf Abdi, wa pili Abu Reign, director wetu Abu Reign.
Mashallah.
Wa tatu bila kumsahau Sheikh Muhammad Abdi Obo, huyu pia yuko na sisi kutusupport katika upande wa tasnia yetu ya Anashid.
Mashallah.
Tunatoa shukrani kwao, barakallahu fikum, kwa kidogo chao wanachotusupport kwetu sisi. Tunashukuru na Allah tawajazi kila la khair inshallah.
Mashallah. Hawa ni timu kubwa kama nilivyotangulia kukuambia mwanzo. Timu ya Munshidin East Africa. I know Africa, but we can say East Africa to be local, but it's all Africa kwa ujumla zaidi, kwa sababu hakuna group ambayo inaimba nashid mimi niliyoiona. Mimi jamani ni mimi jamani, mtazame kama kunao mnawajua, mimi sijui. Mimi nasema kimimi ni Team Brothers. Mimi ni fan mkubwa kama mnavyojua nyinyi wenyewe. Number 1, mna mwingine ama kuna mwingine manager?
Simba peke yako.
Mashallah, top number 1 fan Simba. Mashallah.
Ingawaje wako.
Number 1 lazima kuwe na numbers Simba.
Namba 1 mweza ishika watu watatu.
Mashallah jamani, mimi ni washukuru kwa muda wenyu wa kufika hapa.
Naam.
Unajua inahitaji mtu ambaye kidogo anaelewa na nini na nini kukupatia time ya kuzungumza na wewe, na ni heshima kubwa na it's a big respect ambayo nimetoa kutoka kwenyu. Na washukuru sana, nashukuru media yote ambayo imehusika pande hii. Abu Reign, nimesema na Abu Reign, Director Abu Reign.
Director
Mashallah, barakallahu fikum. Niwashukuru nyote, na bila kusahau tupo katika maeneo mazuri. Nadhani umeangalia mandhari ukaona vizuri, ni maeneo sio ndogo jamani. Ngoja ninywe juisi yangu. Mashallah, tupo hapa Fayaz. Maeneo gani?
Lebanon hapo.
Mashallah, umepapenda?
Sana.
Unawaambiaje wenyewe?
Kila mmoja anakaribishwa aje apate burudani tele kwa vyakula mbalimbali na AC ndani.
Mashallah. Na saa ya mwisho tukiondoka ya just 1 second.
Si mimi nitatoa shukrani kwa mafans wetu. Tutatoa shukrani sana kwa kutufikisha sehemu fulani. Hatujafika, lakini kwa kutufikisha sehemu fulani. Tunawapenda sana na tutazidi kuwapenda.
Mashallah, ukisikia tutawapenda mafans wenyu. Number 1 tunawakumbusha Ni Simba. Mashallah, mimi nitoe shukrani pia zaidi kwa walio sponsor the whole program na kila kitu, japo juisi tuzilipa, lakini mashallah tunashukuru Abu Reign kwa wakati wake na nguvu yake. Tunajua nyumbani mtihani na kazi, mambo mengi, lakini amechukua muda na amekuja na sisi all the way to record this show. Shukran, barakallahu fikum. Stay there, stay tuned. Team Brothers is gonna give you big things, great things that you will never wish to have. Mwisho kabisa tukimalizia, je, kuna jambo Sheikh Sabdi aliposti linakuja. Lipi hilo?
Ni tamasha ambalo kwamba linaitwa Sauti ya Dhahabu. Litakuja March tarehe 6 mwezi wa 3 2022.
Big things.
Hiyo si ya kukosa.
Mashallah. Da, Simba nipo huku Mombasa, stoki huku bila mgunya. Naam, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, barakallahu fikum.